Pengine kwa sababu kwenye ndoa bwana kuna heri na kuna shari. Kwa imani ya Zaylissa, hata kwenye kuachana chana kwa imani umeachana, milango iko wazi kurudia na mahusiano na nini, kwa sababu bado unampenda, naamini huenda akiachana naye kimfano tuombe ile ikitokea.
Ile mke wa mtu ikitokea sawa, milango iko wazi kwangu mimi, lakini ila kwake ndo sijajua bado.
Okay.
Hiyo nimeongelea mimi kama mimi sasa.
Okay, sawa. Kwa ikitokea Dulla iko fresh kuendelea naye.
Na tunaoa tena mapema sasa hivi nilikuwa nina hela.
La mwisho hapa Dulla, la mwisho.
Kwanza nachelewa interview.
Sawa, la mwisho. La mwisho. Mimi hapa nazungumzia ngoma zako.
Yaani mtaniua.
Ngoma yako ya tuzo ni moja ya ngoma kali sana. Idea ilikuwa tofauti sana. Mapokeo pia yalikuwa makubwa sana. Kuna watu waliwachana. I don't know kama kuna wengine walipenda vile ambavyo waliwachana. Moja ya tuzo ambayo nadhani wengi walizungumzia ni tuzo ya Babu Tale kuwa ni mtu mwenye fitina na vitu kama hivyo. Ilishatokea akakufanyia fitina labda.
Babu Tale, mheshimiwa, naomba nikupe heshima yako mheshimiwa, usinitafutie sababu kaja kunikata jina kwenye kampeni. Boss Tale fitna yake sio kwamba eti alilaba fitna yake labda anakubania usiimbe au anakuzimia mic, hapana. Ila Tale ana fitna ambayo akitaka jambo lake liende, si unaelewa? Yaani swala si ile mvua imenyesha kwenda nyuma kurudi mvua imekata, yule mzee kiboko. Kwa hiyo sio fitna mbaya, yani kwamba si labda anamfanya mtu baya, hapana, lakini ni mtu ambaye yani fitna yake anataka jambo lake liende kama lilivyopangwa. Yani kimpango wote ni mtu ana hiyo spirit ya kuamini sana kwenye jambo lake. Ndio hicho ambacho mimi namkubali yule mzee. Shout out kwako Boss Tale, una baya.
Sasa hapo hapo kwenye tuzo ulimpa pia tuzo Alikiba, tuzo ya ujeuri.
Huyu anataka kunipiga huyo.
Ilishatokea akakufanyia ujeuri kwa sababu tunajua wasanii.
Huyu anataka kunipiga.
No, wewe ni mtu ambaye uko real sana.
Ali anataka kunipiga.
Hadi hawezi kupiga.
Na hapa naenda kwenye media yake. Nisikilize. Usije nikajikuta sijafika kule. Akashaiona interview. Maana nyinyi bwana mko fasta kwenye kuna nini kupandisha. Ali bwana mimi sitaki kumzungumzia. Ali anataka kunipiga. Hii naongea kabisa na Watanzania wajue. Kisa nimesema tuzo ya ujeuri nampa. Kwa mimi Ali sitomuimba kwenye wimbo wote. Sawa, sitomuimba kwa sababu Ali analeta utebi kwenye sanaa. Mbona wenzio wamekausha? Mbona wenzio hawajaniambia mikwala? Sababu kuna picha nilipost ile kama mliona kama nanyosha kidole pale, Ali alishabadilika. Pale.
Anataka kutwangi.
Nilikuwa nataka nipigwe na ningepigwa, najua wale watu vijana wake wale wanavyomuogopa, asingenitetea yote. Kwa Mungu tukaleta neema zake, neno langu la samani akalielewa, ndo aka cool down.
Okay.
Ila nilikuwa naumia vibaya mno.
Sawa, pengine kuna kitu nataka nikazie tu. 2025 hii unamaliza tofauti na kila mtu yoyote yule ambaye ulishakoseana naye.
Kwa nini wewe mbona unataka kupoza mji? Usifanye hivyo bwana.
Hata ile ya nyimbo yetu ya mzungu vitu inaendelea.
Mimi nakwambiaje, usipozeshe mambo. Acha, mimi ndio mambo nawapendaga.
Okay. Maana kuna mtu aliojua jana akasema huwa asikilizi nyimbo zako, anakusikia sikia tu.
Nani?
Kwenye nyimbo yako ya mzungu ulikuwa umempresent pale.
Nani huyo anasikia sikia tu?
Mzungu Haji Manara asikilize nyimbo zako. Anakusikia sikia tu.
Mimi hata anaposikia sikia pia nashukuru. Unajua yule ni star. Kwa hiyo yule ni star kubwa. Msemaji yule sijui alikuwa si, lakini Haji Manara ni star mkubwa.
Okay.
Kwa mtu kama Haji Manara, hata kama asikilize nyimbo zangu, hata akiwa anasikia sikia tu, kwangu mimi ni neema. Mimi mjomba nashukuru kwa kusikia sikia hivyo hivyo, lakini nashukuru.
Huna shida naye.
Usisikilize sana, unaweza ukashindwa kusikiliza hivyo hivyo, sikia sikia kwa mbali mbali. Lakini ndo maisha yalivyo, ni watu wote hawawezi kukukubali. Hata mitume yenyewe ilikuwa inakataliwa. Kwa ni kawaida. Yeah.
Kuna watu sasa hivi wanaona ukaribu wako na Alikiba, right? Pengine kuna ngoma inakuja ama Ali ni mshikaji wako sana hivi karibuni.
Ali na mshikaji wangu. Umeona bwana. Wasanii wengi mimi ni washikaji zangu.
Ila Ali ukaribu umezidi sasa hivi.
Sio kitu kibaya. Sio kitu kibaya.
Na imefikia hatua mna matani hapa na pale.
Ni kawaida. Kawaida. Ali ni mtu wa utani. Hata tukiangalia status yake hapa, ni mtu wa kuweka vichekesho tu muda wote. Ali anapenda sana utani, ila ni mwepesi pia kukasirika. Yani mara nyingi tu Ali anakasirika mapema sana.
Ushakumuuza Alikiba?
Hata ile nyimbo ya niliposema pale ya ujeuri ile sehemu, alichukia sana.
Alikupiga simu kwa kuchana.
Alinibadilika tu, ila niliona nikaelewa, nikaondoka zangu. Kwa hiyo Ali ni mtu wa utani, lakini pia ni mkasirikaji maarufu, yani anakasirika mapema sana. Utani hauwezi, kwa kifupi.
Yeye anapenda kutania.
Anapenda kutania, yani wewe akikutania ukikasirika yeye ana enjoy.
Ila sasa wewe ukigeuza kibao sasa anakumind. Yeah.
Kama ndio serious kama kakumind.
Kwa hiyo akikumind inatengenezeka kama vile haumuheshimu wakati yeye pia akakutalia. Kwa hiyo ndio inavyokuwaga.
Au ndo ma legend ndio tutafanyaje?
Ndio hivyo na blaza wangu tuna hamna shida.
Pengine ulishawahi kuwaza kumpa Ali verse ya Singeli kwa sababu watu hawajui kumsikia Ali akiimba Singeli. Yo! Ikipiga kule, oya waite, twende kati.
Ali Singeli kuna moja tulitakiwa tufanye, akanitumia yeye. Lakini ni mtu fulani wa kukwambia subiri, subiri. Sasa na mimi sinajua mimi na harakati zangu ni nyingi. Kwa hiyo mimi naendelea kufanya kazi zangu. Yaani leo eti huwezi kuacha kufanya vizuri kisa labda Alikiba kanaidi kolabo au Rayvanny au Harmonize au Diamond. Kwa hiyo mimi nikasema eti nikae nisubirie mpaka yeye akubali kufanya na mimi wimbo. Sio kweli. Umeona bwana. Kwa hiyo lazima uoneshe kwamba oya, huyu ambaye huyu namlingia kumpa kolabo ndo huyu hapa yuko namba 1 trending. Ndo huyu hapa amechukua tuzo. Umeelewa vizuri? Ya, ndio inavyokuwaga. Ya.
By the way pia hongera. Ulishawahi kuanza kufungua record label ya Singeli?
Ndio kitu ambacho kipo akilini mwangu sasa hivi. Na ndio mchakato huo nimeshauanza pia.
Nima kufungua label nataka na moyo, unajua unamnyanyua kijana hapo, kijana achapa bakola kuliko wewe tajiri.
Sio rahisi. Sio rahisi. Unajua nikwambie kitu? Ukishakuwa unafanya vizuri, ni brother yangu Chege ametoka kuniambia muda sio mrefu. Kaniambia hata ufanye makubwa gani kwenye hii nchi, kwenye Singeli, kama hujaacha legacy kwa kumtoa mtu, wewe kwa upande wako haikupi faida. Yaani ni kazi bure. Yaani lazima uache legacy kwa kumtoa mtu. Bila kufanya hivyo ni kazi bure. Kwa binafsi yangu nikamuelewa. Vitu vingi sana ameniambia Madi, vingi vingi vingi, Chege Madi vingi amenielekeza.
Sawa, hongera bwana. Dulla, wewe ni miongoni mwa mashabiki wa Yanga.
Yeah.
Kindaki ndaki lia lia.
Tulia.
Na moja ya watu ambao upo nao karibu na mimi ni baadhi ya wachezaji. Na tuliona hata Clement Mzize alikuwa anacheza kama vile. Kwako wewe ukimwona Stephane Aziz Ki kiwango chake kimeshuka kama watu wanavyodai.
Azizi kiboko wewe. We.
Anasema dada akatumiwa kumshusha kiwango.
Hapana, nani Hamisa? Sio kweli. Sio kweli. Basi kama hivyo wasanii basi wangekuwa basi wote hawana wanawake. Yaani wachezaji. Wachezaji mbona wengi sana wana wanawake? Umeona? Yaani Hamisa Mobetto wanahusikaje kwenye
Kwaheri. Mwah. Mwah. Tutakutana studio.
Ilo buso litazua gumzo hapo.
Ha? Gumzo la nini mimi na wewe washikaji wana.
mwanangu sana
Huyu yani mimi huyu tunakaa naye studio sana. Yani mwanangu stress za mahusiano yake ndo mimi wa kwanza kunipigia.
ana baya.
Ya.
Hata mimi ndo niliarrange ile mask aliyovalishwa shemeji siku.
Kwani Dulla akakupa mafia huyo?
Sisi wana sema tu hatuongei.
Okay.
Mwanangu bye.
Poa mwanangu, nitakucheki basi.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo ngoja sijamaliza kuzungumza. Mimi kwa upande wangu niseme tu kwamba Mobetto anamuonea. Mobetto anamuonea kabisa. Mobetto hahusiki kabisa na masuala ya mpira. Yaani Mobetto yeye ni mke, kwa Azizi atajua yeye. Kiwango kishuke kipande, hiyo ni juu yake. Lakini ukiniambia eti mtu kashuka kiwango kisa eti mwanamke, sio kweli. Kuna mtu ana wanawake duniani kama Ronaldo? Unajua nini?
Mwanamke mmoja. Mwanamke mmoja.
Si Ronaldo unajua vizuri wewe? Hivi kwamba yani labda yeye kwa sababu labda mwanamke wake maarufu ndio maana inakuwa hivyo. Lakini mimi siamini. Yaani Mobetto unashushaje kiwango cha mtu? Niambie unashushaje shushaje?
Si mambo mipinduko ikiwa mingi.
Elewa kwamba Mobetto ndo ana nani sana, anaenda ndio raundi nyingi sana.
Nampa mipinduko. Uloto unaisha.
Sawa, wanawake wengine huko wakina Chama, Mzize hawa wana wanawake.
Wanao. Hiyo inaonekana kama kaka ka overdose.
Kwa hiyo tunajuaje sasa kama mwanamke wa Chama na Mobetto labda mwanamke wa Chama labda kwamba afanye sana, Mobetto anafanya sana. Nyinyi mna uthibitisho gani?
Watu wao.
Hamna, wanaongea tu. Wanamwataki tu Mobetto, hahusiki. Kwa mimi ninavyoona Mobetto hahusiki. Yani mtu kushuka kiwango kutokushuka ni yeye mwenyewe tu, juhudi zake, mazoezi yake. Wewe ufanye mazoezi. Yani leo hii hapa hata Mobetto amwambia Aziz Ki, bwana Azizi mimi sikugusi wewe hata mwezi mzima. Hapo Azizi asifanye mazoezi uone kama atafanya vizuri. Kwa hiyo sidhani kama ni sababu. Sidhani.
Lakini umefurahia ndoa yake.
Mimi nimefurahi, kitu kizuri. Si unajua bwana mimi mambo yangu, mambo ya kuoa.
Vitu vyako vile.
Mimi mambo yangu bwana kabisa. Mimi nikiona mtu anaoa na enjoy sana sana. Ya, napenda sana mtu akioa, mimi napenda. Kwa sababu mimi napenda kuoa.
Na mwaliko nasikia umepata. Miongoni mwa watu tutatumbuiza bwana.
Weka pale twende pale, achia twende kwao.
Mwaliko bado sijapokea, lakini Mobeto ni mtu ambaye sina tatizo naye na najuaga kwenye shughuli mtu anakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo akimkumbuka King of Singeli, tajiri, toto la mama, mwikae.
Tajiri
Maana ndo msanii wa Singeli pekee ambaye nina uwezo wa kwenda kwenye shughuli yake na nisimtie aibu kutokana na aina za suti ambazo nawekaga kwenye event.
na ile utakazotunza.
Kwa hiyo ni hivyo yani. Mwanangu yule hana shida.
Utapiga kila jambo la kheri, uongo.
Mimi nataka kila la heri bwana Mobeto aishi vizuri na mwenzie, wapendane bwana. Atuzalie kitoto fulani cha Burkina Faso. Mobeto namwamini kwenye swala hilo tu la
Inasemekana tayari. Inasemekana.
Mobeto ana ujinga huo wa kutokubeba mimba. Ah, wewe unamjua yule.
Kashavuka.
Namuelewa sana yule. Yule ana akili kubwa sana. Yaani Mobeto yuko mbele ya muda.
Kutanisha brand tu.
Mobeto yuko mbele ya muda kutuchanganyia damu.